Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wangu. Ngoja niseme neno moja la kutu au mawili ya kutupa moyo wapendwa, siku hizi za mwisho, hasa mama wenzangu, mabinti na wanangu ninaowalea. Hili neno litatusaidia kipitia mahali pagumu, na kila mtu lazima katika maisha kuna wakati mmoja na mwingine atapitia mahali pagumu. Huwa nasemaga hivyo, ukipitia mahali pagumu, mimi binafsi nikipitiaga mahali pagumu huwa naanza mwepesi sana kujiuliza kitu cha kwanza, Mungu, nimekosea mahali, niko sawa na wewe? Kuna mahali natakiwa nitubu, kuna mahali natakiwa nirekebishe. Wengi wanakwamia hapo, wanaelekezwa wapi wamekwama, wapi wameharibu, wanakwamia hapo. Shetani anawang'ang'ania, ubishi, kiburi, ujuaji. Tusisingizie shetani vitu vyote, hapana. Unaweza ukawa umefungwa na umefungwa vya kufungwa karne na karne na karne, lakini sawasawa tunavyoamua siku moja, tunaamua leo mimi naokoka. Siku ukiamua kubadilika, kumpendeza Bwana, huangalii watu, huangalii makunyanzi. Siku hiyo ndio utaanza maisha yako yatabadilika, ndio utakuwa ushuhuda, barua inayosomeka. Ni vile vile ukiokoka ukaangalia watu, watanionaje? Wataniona mshamba, ndugu zangu watasema nimeacha dini yetu tuliokulia hii dini. Hutaokoka vizuri. Na Bwana Yesu alishasema huyo mtu wa uvuguvugu yuko huku na huku, atamtapika. Siku ya mwisho atamtapika. Luka 9:62 inasema hivi: Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Yaani humo ndani ile neno lina ujumbe ndani ya ndani, una ujumbe mzito tena ndani yake andiko lenyewe. Lakini hapa ninachosema ni nini? Kupokea kutoka kwa Mungu matokeo, msaada ambao unadumu. Kuna kanuni. Kupokea kutoka kwa Yesu Kristo wa Nazareti kuna kanuni. Ili ustahili kupokea kwa viwango vile ambavyo unategemea akusaidie upokee, kuna gharama. Usidanganyike. Alikufa msalabani Yesu Kristo, akamwaga damu kwa ajili yetu. Lakini usipokuwa tayari kulipia gharama kwa upande wako, yaani kufanya upande wako wewe ili upokee yale matokeo unayomtegemea Bwana. Kwa sababu kuamini, kiwango cha imani kinachotakiwa ni gharama. Kiwango cha utii wa maandiko na maelekezo unachotakiwa upokee ni gharama. Kuamua kumfuata Yesu kwa gharama yoyote ile, hata gharama ya kudharauliwa na watu wengine, usieleweke, ukaaibika, ni gharama ili upokee. Tena nakujaga mimi kuelewa vizuri sana, ukipokea kwa njia hiyo utakuwaga mnyenyekevu sana na utakuwa mwepesi sana kusikiliza Roho Mtakatifu anakuambia aha. Sasa kwanza wewe mwenyewe utakuwa hukurupuki, utakuwa kila hatua unamuuliza Baba, umenipatia hiki na natakiwa nifanye hivi, ungependa ni priority, kipaumbele iweje? Ni wakati wako huu wa kufanya hivi. Unakuwa mnyenyekevu. Kwa maana hiyo kila unachokifanya kinakuwa kimebarikiwa na Bwana, kinakuwa na kibali na Bwana, kinakuwa na ulinzi wa Bwana. Ninaamini Bwana anapoazika sana tunapokurupukaga, tunafanyaga tu vitu na kibaya ni zaidi, tunakurupuka, tunafanya tunavyotaka, alafu tukikwama tunarudi tena kwake, nisaidie, tunakemea shetani. Mimi naamini saa ingine anakaaga tu anatuangalia kwanza, na tuangalia tu tumalize vituko vyetu. Neno hapa linatusaidia leo.
Linatusaidia, linatuhurumia kwamba ukipitia pagumu. Waebrania 12:6 imekuwa najirudia, nimekaa na tafakari hapa. Mungu akaniambia, hebu ongea hili neno. Ongea neno na wamama wenzako. Ongea na wale unaowashauri. Kuna mtu litamsaidia. Waebrania 12:6 inasema, maana tuanzie tuseme, hebu tuanzie 5. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. 5:4 hapo 4. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Hapo tunaelezewa vizuri kabisa. Ndicho maana ukipitia magumu unaanza kufanya nini? Kutubu. Unaanza kuuliza Mungu, nimekosea wapi? Katika wewe kuachana na ile dhambi na kuitubu, inabidi wengine mkiri. Tena wengine mkiri kwa njia hata kunyenyekea. Kwa wale ambao unaenda kukiri hiyo makosa uliyoyafanya kwao, kwa sababu unataka kufanya mabadiliko. Kwa mfano nilizungumzia kwenye nyumba zetu, tufanye nini? Mabadiliko ambayo yatawakwaza watoto wetu, kuokoa maisha yao, kuokoa nafsi zao. Inabidi uende ukiri kwao, wanangu, nilikoseaga, nilikuwa sijui maandiko vizuri, lakini nilikuwa naweka njia ya jehanamu. Mungu amekataza mambo 1, 2, 3, 4. Wacha wanune, wacha wakuone mama mshamba, wacha wakuone mama vipi. Unaokoa nafsi yako, na kuna ambao utawaokoa katika hao watoto. Kuna watakaokuwa wabishi kwa nyinyi ambao mna watoto wakubwa, ila kwenye wale ambao watoto wenu bado mnawalea ni wadogo, ukawaambia mimi ninakataza hiki na hiki na hiki, nazuia kwa sababu 1, 2, 3, 4. Tunabadilika. Mpendwa, kuna watu wanatakiwa wakate nywele watoto wao. Kuna watu wanatakiwa wakate nywele za kwao na wawaelezea watoto wao kwa nini wanakata nywele. Wacha mtoto akikua mwenyewe akaamue, akasuke, akajindinde anavyotaka kujindinda. Lakini wewe mbele za Mungu unaepuka hukumu ya milele. Na wewe unafunga milango. Kuna wengi kwa vitendo mnavyovifanya, ubishi, mnang'ang'ania vitu vya shetani, mnang'ang'ania kuwa wa kisasa. Mmefungua milango ya kutosha kwenye maisha yenu na nyumba zenu, shetani awaburuze. Na anawaburuza kweli. Kila kitu kina gharama. Hapa tumeambiwa hakuna aliyemwaga damu eti anapambana na dhambi. Hayo mabadiliko unayotakiwa kuyafanya sio sawasawa na wewe kumwaga damu. Sio sawasawa. Wengine itabidi muambie waume zenu, baba, hichi kitu mimi naomba nitembelee njia hii kwa sababu maandiko yanasema 1, 2, 3, 4. Au mimi nashuhudiwa moyoni. Mpendwa, ngoja nikwambie, tushaitwaga na watu katika maisha yetu ya zamani huko, tushaitwaga tuna mapepo kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tushaitwa kwenye mapepo. Lakini ukiangalia Yesu alidhalilishwa, alitukanwa kuliko hivyo. Na mtu akikusema vibaya, akikudharau, unatoka damu? Hutoki damu. Hakuna aliyeteseka sawa sana Yesu. Tunaambiwa tena, mmeyasahau maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Wengi tumesikia ujumbe uliopita ulikuwa kwa ajili ya baadhi. Wengi, baadhi yenu mmekuja mnauliza maswali, ina maana nyinyi mlikuwa ndio walengwa. Sasa mabadiliko natakiwa kuyafanya, we yafanye. Yafanye, hutajuta. Na mwili wako unapambana na roho, mambo ya kiroho. Na mapepo ya ndao ya vipepo vinavyokushikilia, kwa wale ambao Sababu ni labda vipepo umeruhusu vimekuingia, vinakutumikisha. Vinajua hivyo vipepo kwamba siku ukiamua ukafuata maandiko, ukatii maandiko, ndio siku hiyo wameanza kukukosa. Wengine uchumi unayumba. Mungu alikuwa ananisemesha hapa, anasema wengine uchumi unayumba. Mimi zamani, ngoja nikupe ushuhuda wangu. Wacha tushuhudie tu vitu vingine ni vya aibu kabisa. Mimi zamani wakati nafuatilia mapambo, kila nikilipwa roho ilikuwa inahangaika, lazima niende duka la mapambo na manywele. Unanunua mafuta ya nywele ya kila design ya kila aina. Nywele hazibadiliki, zinazidi kuwa, changamoto ziko pale pale. Unanunua nywele za kila design. Ukienda kuzisuka, ndio hivyo nikwambiaga changamoto zangu mimi nilikuwa na kichwa kinawaka, kinawasha moto, kinawaka. Nilikuwa narundikaga manywele hapa mpaka mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, baba mama, hizi nywele zote hizi naona umeenda kuongeza na nyingine. Ni pepo. Pepo ilikuwa imenikamata, nakwambia. Na hiyo pepo na kutaarifu haikutoka kwa kuombewa, ilitoka kwa maamuzi. Na wakati huo ilikuwa pesa nakimbizana nazo. Ikiingia tu unakuta shida hii imetokea, shida hii imetokea, shida hii imetokea, shida hii imetokea. Hata kutoa fungu la 10 nilikuwa natoa, lakini kwa vita. Sasa Mungu ananiambia niwaambieni hivi, ndani moyoni mwangu. Inawezekana mimi binafsi, inawezekana ni roho wa Bwana, nisimsingizie roho wa Bwana kwa kitu ambacho labda sio yeye, labda ni mimi mwenyewe. Lakini kwa vyovyote vile ninaguswa kuambiwa hivi. Nyie ambao mna changamoto ya pesa na mna changamoto hasa hamtoi fungu la 10, Bwana Yesu anasema kama unanunua mapambo na unasuka manywele, unapelekea watu wasioamini Yesu Kristo washike kichwa chako kila mwezi, sijui kila sijui mama wiki 6, sijui ngapi mnazoendaga kwenye masaluni huko, na utoe fungu la 10, wewe hukumu inakungoja. Umechukua sehemu ya fungu la 10 la Bwana umepeleka unapeleka kwa wanasaluni, unapeleka maduka ya mapambo, maduka mawigi. Nilikuwa nafanya huo mchezo, na ndipo nilipofanya mabadiliko, ndio nimeona mabadiliko kwenye maisha yangu, tena makubwa mno. Hata fahamu, yaani unapata maarifa yanakuja kwako, unasukumwa nijifunze kitu fulani, nijifunze vitu fulani. Zamani hakuna, nadhani kichwa kilikuwa kimefungwa. Wewe ushikwe kichwa na wa West Africa huko ambao Waislamu tena. Nilikuwa najua ni Waislamu na ni wa West Africa. Nilikuwa najua wanatumia nguvu gani kwenye masaluni yao. Pamoja na yule Mkristo ambaye alikuwa anajiaminisha yeye anaomba, anasuka watu manywele. Pepo gani zilikuwa zinatenda kazi kwenye nani? Anashika makahaba vichwa, anashika wavuta bangi, wanaotumia madawa ya kulevya, wote hao wanaenda na wasuka. Alafu anashika kichwa changu. Unadhania nilikuwa salama? Wengi, huu ujumbe ni kwa ajili yenu. Unapitia changamoto, watoto wako wamefungwa, watoto wako maisha ni magumu. Nakwambia nazungumza hii, yani mimi namshangaa Mungu. Ndio maana mimi nikiambiwaga neno ninasema, hata kama mtu akisema oh, mama fulani ananisema mimi. Nimetaja jina la mtu hapa? Sijataja jina la mtu. Hamna, usimzimishe roho wa Mungu. Wacha niseme. Yani ninaona wanakuja wamama kadhaa, baadhi yao, sio wote, baadhi yao wameshikiliwa hapa. Wanasahau kwamba Mungu anawapenda. Ndio maana anawapitisha mahali wamesikia kweli ya Yesu Kristo, alafu Mungu anaruhusu wapitie pagumu ili wafanye maamuzi magumu. Sasa mimi Mungu ananiambia hawa wote waombee neema ya kufanya maamuzi magumu kunitii mimi. Siruhusiwi kuwaombea watoke, kwa sababu mimi nafuata maelekezo. Kwani mimi mwenyewe nataka siku ya mwisho nikataliwe? Mimi sije hapa kwenye mtandao kupoteza muda wala kutaka umaarufu. Mimi nakuja hapa natii sauti, msukumo ulio ndani yangu.
Hapa leo ninakwambia, leo hii nimeongozwa nitoe masomo mawili kama sikosi matatu. Siku moja. Sijaanza kazi zangu hivyo. Ila sisubutu kufanya kitu kingine, alafu nikaja nikasahaulishwa. Ule msukumo unazidi kufifia. Kuna jumbe ndani zangu, mimi natubu kwa Yesu Kristo mara kwa mara, kwa sababu kuna jumbe ndani yangu nilipewaga zamani, nilikawa bize, zikafifia. Wewe unadhania ninaogopa hukumu ile nitakayokutana nayo baadaye. Kwa hiyo hili neno mama yangu, pokea kama ni la kwako, fanya maamuzi magumu. Kuna anayetakiwa akate nywele. Akate nywele. Kata nywele, vaa vilemba. Kata watoto wako nywele. Ile pesa ulikuwa unawapeleka unawasukia watoto wako nywele, utoi fungu la 10. Alafu unamlilia Mungu, watumishi wa Mungu mnisaidie kuomba, uchumi ni mgumu. Wewe unataka kubebesha hukumu watumishi wa Mungu ambao sasa hawasikii roho ya Mungu vizuri, au wako busy, wakiambiwa omba wanaomba tu, hawaulizi Mungu. Utawatia hatia. Utawatia hatiani kwa sababu uko kwenye adhabu ya halali kutoka kwa Mungu. Alafu wao wasimame wakuombee utoke kwenye adhabu. Mungu atusaidie sana. Mimi mtu akijaga kwangu, wanakujaga wanaacha message. Napendaga waache message kwa sababu niwe na muda pia wa kusema na Bwana. Huyu hapa ni nini? Ndio maana kuna mmoja alikuja kwa nia nzuri kabisa. Akasema mimi nataka nikue kiroho, nataka nijue karama zangu, nini na nini. Cha kushangaza, Roho wa Mungu aliniambia muulize huyo kwanza ameokoka lini. Hebu wewe oanisha swali niliongozwa niulize na anachokuja kuuliza. Mimi si ningekurupuka, Bwana msaidie, Mungu wa mbinguni msaidie, msaidie ajae karama, mujaze Roho Mtakatifu, mupe karama zako. Si ningeinuka kuomba, si ni rahisi tu, kwani maombi si ni bure? Mimi naombaga bure, siitishagi malipo. Siitishagi malipo wala sadaka kwa mtu. Atakayeguswa atasema Mama Brian, mama wananiita Mama Brian, Mama Sims, ile huduma yenu sijui gani gani inachangia hapa. Wapo wanaoguswaga hivyo wachache, wapo. Ni Mungu tu anawasemesha. Pendwa wangu, nilishangaa huyo, niliulizwa hilo swali. Kumuuliza, kaokoka siku tatu. Siku tatu kaokoka, hajabatizwa, hajajazwa Roho Mtakatifu, anataka ajue karama zake. Ndio maana mie sahi, wacha niseme tu. Nivumilie tu. Mpendwa wangu, badilika. Unakotaka kubadilika, badilika. Nyumbani kwako kalisha watoto wako chini. Waambie wanangu, binti zangu, kuanzia leo hasuku nywele hapa. Watafutie maandiko. Ingia kwenye Google, ingia YouTube, tafuta mafundisho. Wana masikio watoto wako wanasikia Kiswahili. Waoneshe shuhuda za wakae wasikilize. Tumia bando yako kufanya uinjilisti. Injilisti watoto wako. Waambie kuanzia leo tutakata nywele. Mama, wacha walie. Kumbuka hapa ndiko limesemaje hapa? Hakuna aliyetoka damu anaepukana na dhambi. Tushaambiwa kama mkono wako unakukwamisha kata. Jicho lako linakukwamisha usiingie mbinguni, toa. Bora uingie una kilema kuliko mwili mzima ukatupwe jehanamu. Unaokoa watoto wako wasitupwe jehanamu. Kuna mtu anasema naye siku ya leo. Fanya maamuzi magumu. Badilisha nyumba yako. Na mimi huwa ninatahadharishwa sana. Ndio maana hizi jumbe huwa naruka nazo kama nina wazimu. Sikai nazo. Hakuna ajuaye siku wala saa. Tunangojea aidha unyakuo au tunangojea Mungu aseme muda wako. Yeah. Mimi naona mwezi huu, yani miaka hii ni kama vile watu wanakufa mno. Sijui ni wanakufa wengi tunaowajua, sio tunaowajua mitandaoni, sio waliokuaga zamani tunawaona kwenye ma TV, sio ambao tu, mama, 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 ndugu jamaa marafiki, wanaenda, watu wanaenda. Hujui siku yako wala saa yako. Fanya maamuzi magumu, uhesabiwe haki mbele za Bwana. Fanya maamuzi magumu. Nakwambia mimi namnyenyekea mbele za Bwana. Mpendwa wangu, ngoja nikwambie siri. Siku nilivyofanya maamuzi hayo magumu, yalikuwa mengine ni magumu, kama ya kuacha kupaka makeup usoni, yalikuwa ni magumu. Sikufichi. Sikufichi. Unaona kabisa shetani anakusemesha, ukiangalia kwenye kioo, unaona chini ya macho yako kuna weusi weusi. Hata upendezi, unaonekana umechusha, unaonekana mzee. Hiyo ni sauti ya shetani inaongea.
Lakini kuanzia siku hiyo maisha yangu yalibadilika. Sio kiroho, sio kiafya, sio kiuchumi. Nakwambia mpaka lile jasho nilikuwaga nanukaga lile, mimi sikuficha, nilikuwa nanukaga jasho la kipepo. Sasa hivi nakwambia hicho ndio cha kwanza nilichogundua. Niliacha, eti nimeacha kupaka maperfume, alafu harufu ya jasho inaniacha. Cha kushangaza, maperfume nyumbani kwako kuna unscented deodorants zisizokuwa na harufu. Mpendwa wangu, kata ndimu kama una hiyo shida, kuaga unasugua na ndimu saa ya kuoga. Tunaambiana kina mama hapa na vijana wangu ninaowaleaga, nawaambiaga ukweli. Mimi mwanangu akinuka jasho namwambia, hata ni wa kiume. Sasa mimi mama yake, mwanangu we kaoge, mwanangu we kunatakiwa, nampa mbinu, fanya hiki na hiki. Kuna wanaosikia, kuna wasiosikia, lakini wengi wote wamesikia, wamebadilika katika hilo eneo. Fanya maamuzi magumu. Ukipendwa na dunia, lazima Yesu atakukataa. Wanaokuona wewe wa kisasa, usoni mwako paka tu mafuta yako tu mazuri, mwili utajiadjust, ngozi itajiadjust. Paka tu mafuta yako tu mazuri. Sisi tulioko nje za nchi, nje ya nchi ya Tanzania, za Afrika, wewe Google mtandaoni au maduka yale yanauza vitu organic visivyokuwa na madawa, kanunue organic shea butter, organic cocoa butter, organic almond oil, kanunue castor oil, kanunue mafuta yako, changanya mafuta ya nazi. Wengine mafuta ya nazi hayasumbui, organic. Wengine yanatusumbua kidogo tukipaka kwenye kichwa. Ni mwili tu wa mtu. Tena hayo mafuta ukinunua unapaka kwenye ngozi, unapaka kwenye nywele. Tumefundishana maswali hapa, kuna swali la mambo ya nywele, nisiongee mambo ya nywele hapo, nikae kwenye topic. Fanya maamuzi magumu, Mungu akufungulie njia. Fanya maamuzi magumu, Mungu asaidie watoto wako. Fanya maamuzi magumu. Kuna mtu Yesu anakuruhusu upite mapito magumu ili akuone umeamua kusimama naye au unaendelea kucheza danadana. Sasa wengine mapito yanakusababisha utende dhambi. Dhambi unafanyaje? Wewe una mapito, unajua Injili, unajua neno la Mungu. Huwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Unapita mapito kwa sababu ya kutokutii kwako. Halafu unaenda kwa watumishi wa Mungu, unaomba maombi. Ole wako mtumishi wa Mungu aingie kufunga na kuomba kwa ajili ya wewe umekosa kutii. Yaani ule muda ambao angefunga kuomba, badala wewe kufanya mabadiliko tu ufunguke, umeenda tu aombe. Unataka Mungu akujibu wakati wewe umekataa kutii maandiko, umekataa kutii sauti yake, umekataa kutii maelekezo uliyopewa. Wengi mmepewa maelekezo cha kufanya, sio tu na mimi, mimi sio. Roho wa Mungu amesema na wewe. Roho wa Mungu anasema kupitia maandiko. Roho wa Mungu anasema kupitia kinywa cha mtu yoyote yule, sio lazima cha kwangu. Alafu unaenda watumishi wa Mungu wakuombee. Kibaya zaidi ni wale ambao wanaruka kwa mtumishi huyu na mtumishi huyu, mtumishi huyu, wanarusha hapa sadaka, wanarusha hapa sadaka, wanarusha sadaka, wanajichanganya na madhabahu ya kila aina. Wewe, wewe, wewe mama mwenzangu, binti kijana wa Yesu, tii sauti ya Mungu. Wengine ni wabishi na wanapitia mapito. Mungu anachosema waombee tu, waombee neema ya kutii. Siruhusiwi kuwaombea watoke, mpendwa. Na waombea neema ya kutii, na waombea neema ya kufanya mabadiliko, na waombea neema ya kuthubutu, uthubutu wa kutii neno la Mungu. Na waombea ushujaa. Wengine wanahitaji ushujaa wa kufanya mabadiliko. Kuna watu mnatakiwa muuze mavitu. Mlienda mkanunua vitu kwa mikopo. Sasa mnapitia changamoto. Sasa pesa, kwa sababu gani inabidi uuze kile kitu? Vile unavyoshindwa kutoa fungu la kumi. Pesa ya Mungu ya fungu la kumi unalipia deni kile kitu. Kile kitu kimeshalaaniwa. Kakiuze. Kakiuze, lipa deni. Kama ni gari, nakwambia fanya maamuzi magumu.
Mungu akutendee. Hujui utaitwa lini kutoka dunia hii. Uza gari, panda basi, panda Uber, panda bajaji. Panda, nenda kazini. Nyenyekea. Pitia wakati wa kunyenyekezwa. Dunduliza pesa, ununue gari nafuu. Kama ni kweli gari unahitaji, wacha watoto wako wapelekwe shule na bajaji. Wacha watoto wako wapelekwe shule na mabasi. Sisi hapa kuna maschool basi. Una pesa ya, una gari ya deni kubwa, gari ya gharama. Shetani anafunga watu vibaya sana. Hasa sisi ambao madhabahu zetu hatukuzaliwa kwenye uchumi umeinuka. Shetani anatucheza vibaya sana. Hayo maamuzi nayaogopaga sana mimi. Nikipata sumni nauliza Mungu, cha 10 nimeshapeleka baba. Tunafanyaje hapa? Kuna majukumu 1 2 3 4. Kuna majukumu ya nyumbani, ya familia, kuna majukumu ya huduma. Wengine Mungu, shetani amewaondolea hofu ya Mungu kabisa. Unaishi maisha kwa madeni, unalea maisha watoto wako kwenye kiwango ambacho ni unaishi kwa madeni. Mwisho wake sio mzuri. Kwa sababu wale watoto unawapangishia roho za kujiona wanastahili level ya maisha fulani ambayo ni feki. Ni feki na ni hatari. Na watoto wako wanavyokuwa, Mungu akusaidie. Mtoto akiona anastahili maisha ya jinsi fulani, anastahili vitu fulani na anaona hana uwezo, Mungu akusaidie usije ukasukuma watoto wako kufanya vitu visivyostahili, kumaintain ile lifestyle. Watoto wako wakawa na roho za tamaa, kudokoa shule, wanaenda shule wanakuwa roho ya kutamani tamani. Tuache kupeleka watoto mall window shopping. Tuache. Unawajazia watoto roho ya kupenda materialism, kupenda mavitu. Peleka watoto wako maktaba, peleka watoto wako kuona vitu mbalimbali, peleka watoto wako kucheza. Usipeleke watoto wako mall na huna hela. Kwanza mall usipende kwenda na watoto wako, kawanunulie wanachohitaji, usipeleke kama bado unapita mapito. Wajengee watoto, watoto wajue kufanya kazi, kuzalisha vitu, kuwekeza. Kuna wengi wanafundisha mambo ya kuwekeza kulingana na nchi uliopo. Biashara ndogo ndogo. Tengeneza nao watoto wako vitu, biashara ndogo ndogo, wanataka kununua kitu fulani. Kama uko nje ya nchi, unamwambia mtoto haya, fanya kazi part time, usave hela kwa ajili ya kitu fulani. Nazungumzia maamuzi magumu. Maamuzi magumu tufanye. Sijasema msitoke na watoto wenu mkaenjoy mnavyoona mnabarikiwa, ni sawa. Lakini mtu anatakiwa afanye maamuzi magumu. Ujumbe wangu sio mrefu sana. Naomba niishie hapa kwa maana kuna ujumbe mwingine. Inabidi niutoe huo ujumbe kabla sijaanza kazi zangu. Mpendwa wangu, mimi ninafanya kile Mungu anachonisukuma kukifanya. Nisidaiwe nafsi ya mtu siku ya mwisho. Tafadhali ujumbe huu ukiona umekufaa wewe, mtandao huu wa YouTube sijui wanasemaga kulike, sijui kusubscribe, kama hivyo viwili hujavifanya vifanye. Share na mtu anayehitaji. Share na mtu atahitaji ujumbe utamsaidia. Share na yule ambaye umeshamshuhudia neno la Mungu ukweli. Pepo zinamtesa, bado pepo zinamtesa, lakini mapambo kuacha haachi. Pelekee tu. Ujumbe unaofuata utazungumzia mambo mengine kuhusu huku kutembea na Bwana Yesu. Yaani hawa ambao unawatumia hawafanyi mabadiliko, wewe watumie, kwa sababu wewe umeijua kweli na una watu karibu na wewe wanatakiwa waijue kweli. Wapelekee ujumbe wasiufungue, wapelekee ujumbe wasiusikilize, wapelekee ujumbe waamue wausikilize alafu wadharau. Wewe unakuwa umenawa mikono. Ila ni muhimu, usipowapelekea utadaiwa. Angalau umewanyima, utakuwa usipowapelekea umewanyima chance, nafasi ya kufanya maamuzi magumu wakabadilika. Inawezekana ujumbe huu ndio utawafanya wabadilike, sijui. Kuna mtu ujumbe huu unamlenga. Kuna watu, hata kama ni wawili, hata kama ni mmoja. Mimi upande wangu nimefanya nini? Nimenawa mikono. Na wewe upande wako nini? Nawa mikono. Weka kwenye Facebook yako, Weka sijui kwenye magrupu, tuma kwa watu, wache tu wakwazike. Wakwazike. Wewe umefanya wajibu wako. Kwa sababu huyo mtu siku ya mwisho, jumbe zote hizo ulizompelekea kazarau, atakutana nazo mbele ya kiti cha hukumu. Atakutana nazo. Zitamngojea. Video itachezwa kila mmoja. Pendo wangu barikiwe. Ni mimi Mama Sims. Tutaongea tena kwenye jumba mwingine. Ninakuombea neema. Nimeambiwa nasukumwa kwamba wale waliosikiliza ujumbe wangu uliopita, kama walisali moja hivi, ulikuwa ujumbe ni mrefu, wakasukumwa wanatakiwa wafanye mabadiliko. Nawaombea neema kufanya mabadiliko. Mbarikiwe sana. Tutaonana kwa ujumbe mwingine.